Utakapokuwa na mahusiano sahihi, jitahidi kuwa na mazungumzo sahihi pia. Huwezi kuwa na malengo sahihi, huwezi kuwa na watu sahihi kama hauna mazungumzo sahihi. Hivi ni vitu vitatu vinavyoshirikiana. Ili uweke mahusiano sahihi, ni lazima uwe na mazungumzo sahihi. Nitakupa mfano mzuri. Unaweza kuwa ni kijana, unataka kujihusisha na biashara nzuri kabisa ya uwekezaji, na muda mwingine unahitaji tenda za serikalini. Lugha yako unayotumia kuwasilisha wazo lako ikoje? Unayezungumza naye, je, mazungumzo yenu yakoje? Badala ya kuzungumza tenda ya biashara, sometimes unaweza kujikuta unazungumza kitu kingine nje kabisa ya mada ambayo unataka kuiwasilisha. Uzungumzaji wako na uwasilishaji wa wazo lako ndiyo njia sahihi ya kutengeneza mahusiano mazuri. Leo nataka nikutane na Teacher Black, nizungumze na yeye kuhusu uwekezaji katika elimu, kwa sababu yeye ni mwekezaji katika elimu. Ukija kuzungumza na mimi, basi tuzungumze katika elimu. Ukianza kuzungumza uwekezaji katika mpira, mimi siko katika mpira. Pengine itatutoa nje ya mazungumzo yetu, kwa sababu kile ulichokileta na kile nilicho nacho ni vitu viwili tofauti. Kujifunze kuangalia yule nakwenda kuzungumza na yeye yupo katika engo gani na nitajifunza kitu gani. Unataka kukua kiroho, unakwenda kuzungumza na mtumishi wako, mchungaji, padre ama shekhe, yamkini na kupasa uzungumze mazungumzo ya kitumishi kulingana na neno la Mungu unalolitaka. Lakini je, umekwenda katika taswira gani? Ni lazima utafute nyanja sahihi ya kuzungumza kitu sahihi kwa wakati sahihi ili kiweze kufika katika watu husika katika namna sahihi zaidi.